Wajumbe wa Libya wanakutana leo jijini Geneva kwa mazungumzo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa kuichagua serikali mpya ya muda kuiongoza nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita katika kipindi cha mpito hadi uchaguzi wa Desemba mwaka huu. Taarifa ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya imesema washiriki 75 katika jukwaa la Libya la mazungumzo ya kisiasa wana hadi Ijumaa wiki hii kumteua waziri mkuu na baraza la rais lenye wanachama watatu kutoka kwenye orodha ya wagombea 45. Orodha hiyo iliyotolewa Jumamosi na Umoja wa Mataifa inajumuisha majina 21 katika wadhifa wa waziri mkuu na 24 kwa wadhifa wa baraza la urais. Wagombea hao waliidhinishwa katika mazungumzo ya kisiasa yaliyoandaliwa Novemba kati ya wajumbe 75 walioteuliwa na Umoja wa Mataifa kuiwakilisha jamii pana ya Libya. Mpango tete wa kusitisha mapigano uliofikiwa Geneva Oktoba mwaka jana umeheshimiwa kwa sehemu kubwa na pande zote mbili za serikali pinzani. Mogadishu. Watu tisa wameuawa baada ya wanamgambo wa ALSHABABU wenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida kuvamia hoteli moja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na kupambana na vikosi vya usalama hadi saa za alfajiri leo. Shambulizi la bomu la kutegwa ndani ya gari jana usiku lilifuatiwa na makabiliano ya risasi kati ya wapiganaji wa ALSHABAB na vikosi vya polisi katika hoteli ya Afrik. Msemaji wa polisi Sadik Ali amesema mapema leo kuwa operesheni hiyo imemalizika na kuwa watu tisa wakiwemo washambuliaji wanne wameuawa huku zaidi ya raia 10 wakijeruhiwa. Shambulizi hilo lililotokea katika hoteli au eneo lenye ulinzi mkali katikati ya Mogadishu limekuja wakati wanasiasa wa Somalia wakilumbana kuhusu uchaguzi uliocheleweshwa na linafuatia kuondoka kwa karibu maafisa 700 wa kijeshi wa Marekani mwezi uliopita. Brazzaville. Chama kikuu cha upinzani katika Jamhuri ya Kongo kitasusia uchaguzi unaopangwa Machi 21 ambao Rais Denis Sassou Nguesso ambaye amekuwa madarakani kwa miongo mingi anagombea kuchaguliwa tena. Rais huyo mwenye umri wa miaka 77 amekuwa madarakani kwa miaka 36 na kumfanya kuwa mmoja wa viongozi walioongoza kwa muda mrefu zaidi ulimwenguni na mkuu wa taifa maskini kabisa. Katibu wa chama cha Pan African Union for Social Democracy Pascal Tsaty Mabiala amesema kuandaliwa kwa uchaguzi hakupaswi kuwagawanya kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Amesema upinzani umekubaliana kwa kauli moja kutoshiriki ama moja kwa moja au kwa kupitia mgombea ambaye ni mshirika wao. Chama hicho ambacho ni kundi la rais wa zamani Pascal Lissouba aliyefariki dunia nchini Ufaransa Agosti mwaka jana ndicho chama pekee cha upinzani kuwa na kundi la wabunge katika bunge la sasa. Lissouba aliondolewa kupitia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mfupi mwaka 1997 na Sassou Nguesso ambaye alikuwa ameshindwa katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchini humo mwaka 1992. Accra. Ghana inapanga kununua dozi milioni 17.6 za chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni. Dozi za kwanza zitawasili nchini humo mnamo mwezi Machi, amesema Rais Nana Akufo-Addo. Akufo-Addo amesema jana lengo la serikali ya Ghana ni kuwapatia chanjo watu wote milioni 30 nchini humo, lakini kwanza wataanza na watu milioni 20. Kama ilivyo katika mataifa mengine yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, Ghana inapambana na wimbi la aina mpya ya virusi vya korona. Idadi ya maambukizi nchini humo inaripotiwa kuongezeka. Hadi hivi sasa watu 63,000 wameambukizwa virusi hivyo na 416 wamepoteza maisha. Mataifa mengine kadhaa barani Afrika pia yameshaanza kuwapiga sindano za chanjo wananchi wake. Arusha. Kumeibuka matukio ya watu kuuawa na watu wasiojulikana na kuleta hofu hasa katika eneo la Matevesi mkoani Arusha nchini Tanzania. Siku ya Jumamosi, polisi walilazimika kutumia mabomu kuwatawanya wanawake walioandamana kupinga kuzikwa mwili wa mwanamke aliyekutwa ameuawa akiwa uchi wa mnyama, wakishinikiza polisi kutafuta ufumbuzi wa swala hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda na wakazi wa kata ya Matevesi, watu wanaouawa zaidi ni wanawake, huku matukio hayo yakiendelea kuleta hofu na katika eneo hilo. Jeshi la polisi mkoani Arusha kupitia kamanda Salumu Hamduni linasisitiza kuwa linaendelea kufanya uchunguzi wa matukio hayo.
Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.